Huenda unanitazama na kuna mapito unapitia. Tafadhali mtazamaji wangu, kuna rafiki aliye wa kweli ambaye ni Mungu. Wakati uko na shida, wewe piga magoti. Huenda ni magonjwa, huenda hauna kazi. Piga magoti, muombe Mungu, naye Mungu atajibu maombi yako. Hakika Mungu ndiye rafiki wa kweli. Wanadamu huwa tumejaa unafiki. Ninaweza jifanya ninakupenda, ninaweza jifanya kuwa rafiki yako, kumbe kuna vile ninatafuta vile nitakunasa. Lakini ukiwa na shida, magonjwa, piga magoti, mwambie Mungu. Mungu wetu, wakati unamweleza shida yako, wakati unatobolea Mungu siri, hakuna siku ambayo atatoboa siri yako kwa mwanadamu mwingine. Mungu atakupa suluhisho. Wengi tumeweka tumaini kwa wanadamu, wengine tulikuwa tumetegemea wanadamu, lakini wanadamu baadaye wakatuangusha. Mwanadamu anaweza toa meno, anakuchekea, anasema vile hata kuacha, anasema vile ni rafiki yako, kumbe kuna kitu anatafuta kwako ama anajaribu kukunasa. Kwa hivyo tafadhali, wewe ambao unanitazama, tuweke matumaini yetu kwa Mungu. Wakati unapata uko na tatizo, wacha kwenda kwa wanadamu, wacha kuamini mtu sana. Unasema oh, sijui naamini dada fulani ama rafiki fulani. Nimeona marafiki wengi wakadisappoint marafiki zao, wakadisappoint wale watu ambao walikuwa wanawaamini sana. Kwa hivyo tafadhali, hata kama ni mtumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu ndio, kuna wale wazuri, lakini kuna wengine wale wa kukunasa. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, kabla hujakimbia kwa mwanadamu akuombee ama akufanyie nini, wewe enda mbele za Bwana, piga magoti, eleza Mungu shida zako. Na ndiposa ile curtain iliyekuwa kwa kanisa ikararuka, kuonyesha ya kwamba we are allowed to go ourselves before God na kumwambia shida zetu na tutatulia. Tafadhali, siri zako mwambie Mungu. Mwanadamu amejawa na weakness, tuna udhaifu wetu, lakini Mungu unapomweleza, hakika Mungu ataweza kukusaidia.